Niwacha niweke hii.
One, two. Hallelujah. One, two, check one, two. Hallelujah.
Pia na labda ungetaka kushiriki nasi. Sisi ni mwili mmoja wa Kristo, pia tunawaalika tukaweze kushiriki kwa pamoja, maana Mungu ni mmoja, Yesu Kristo ni mmoja ambaye tunaabudu na tunaamini pamoja, na ni kupitia Yesu Kristo tunapata kukombolewa, ni kupitia Yesu Kristo tunapata uhai katika maisha yetu. Kwa hivyo ninawaalika nyote tukaweze kushiriki kwa pamoja, na mtaweza kuwa baraka kwetu na sisi tutakuwa baraka kwenu, na Mungu ataweza kuwabariki katika jina la Yesu Kristo. Kwa hivyo kwa sasa hivi ninataka kuweza kupisha, tukaweze kupisha kikundi cha kuabudu, tukaweze kuabudu kwa pamoja, tukaweze kusifu kwa pamoja. Lakini kabla ya hayo, ningetaka kuweza kumwalika our pastor akaweze kuomba nasi, akafungue mkutano huu.
Asante kwa kutupa nafasi nyingine ya kuja mahali hapa ili tuweze kuleta neno la uhai. Asante Mungu sababu umetupatia anga nzuri, na wakati tunaanza tunaomba utakuwa pamoja nasi, tunapoendelea tunaomba utakuwa pamoja nasi. Tunawanenea wote wapita njia, walio kwa nyumba zao, walio kwa biashara zao, ambao watasikia sauti hii ya kwamba Mungu mioyo yao itakubali neno la uhai ambalo ni uzima. Kuwa pamoja nasi kwa yote katika jina la Yesu. Tunaomba ya kwamba kuanzia sasa kuendelea na hata kutamatisha, ya kwamba uwepo wako utaendelea kuwa pamoja nasi katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu tunaomba na kuamini. Amen.
Na shida mingi,
And these men were in that entrance.
na hawa watu walikuwa kwenye lango.
The Bible tells me they said,
Biblia inaniambia wakasema, tukikaa hapa tutakufa, na tukienda katika city watatuua bado.
we stay here, we will die. Is when we go to the Syria, they might also kill us. When we go to the city, they might still kill us.
Tukiingia kwenye wanaweza na tukibaki hapa tutakufa tu.
But when we remain here, we are also going to die. But the Bible says, these men took courage.
Biblia inasema hawa watu wakachukua
They decided we are not going to end here.
wakaamua kwamba hawatasimama, hatutakaa hapa, lazima tuanze kutembea, lazima tuanze kutembea.
I am not going to stay in this situation. I must begin to move. I must begin to move. And they said, we shall go to the city.
Na wakasema tutaenda kwa Wasiri, kama watatuua watuue, na kama tutabakia tubakie.
And if they kill us, they kill us. And if we survive, we'll take something to eat. And the Bible says, when they began to approach those tents, Jesus of Nazareth amplified.
Na Biblia inasema walipoanza kuenda, Mungu akaweza kuleta mgurumo, akaweka mgurumo kwenye miguu.
He amplified their steps. Who was Syria.
Akaweza kuweka mgurumo kwenye miguu.
They began to fear.
Watu wa Syria wakatoroka,
They thought the people of Israel had come to attack them.
wakafikiria wamekuja kuuawa.
But you know what?
Lakini nini?
But you know what?
Unajua nini?
Jesus had polymerized their feet.
Yesu alikuwa amewawekea nguvu, alikuwa ameweka mgurumo kwenye miguu, na walikuwa wanaguruma kama,
He had increased the steps. And they were sounding like the horses of chariots. When they continued to enter the city,
na walipokuwa wanaingia kwa mji, watu wa ile kambi wakapotea, wakaacha kila kitu, na
the camps flee away. They left everything. And the lepers, lepers, they entered in and they began to die.
wagonjwa wanne wakaingia ndani na wakaanza kukula, wakakula, na Biblia inasema
They began to die. And the Bible says they went and brought some to the people.
na wakaleta zingine kwa watu,
They went and reported to their people.
wakaenda wakaambia watu,
And their people went also to dine.
na watu wakaja wakakula, na Biblia inasema wakaokota hata za watu wao
And the Bible says they collected enough, even up for their people. Lepers,
vilema
who were men without any authentication, they became the savior of their people.
ambao hawakuwa na kiwango chochote, wakakuja wakombozi kwa watu.
You might be living in this time, and these things are too hard for you.
Unaweza kuwa unaishi na mambo ni magumu kwako, unaangalia mambo ni magumu, unaangalia economy,
You look around, things are tough. You look at the economy, things are tough. You look at your family, things are tough.
unaangalia familia, mambo ni magumu, unaangalia familia, unaangalia biashara, unaona ni kama inaisha, unaangalia buchari, unaona mambo hayaendelei, unaangalia kanisa lako, unaona inaisha,
You look at your marriage is failing. You look at your business, it's almost time. You look at your butchery, you see things are not working. You look at your ministry, you see it is failing. You have not introduced this system, the system of saying, God of heaven, we are going with you.
haujaweza kuishi hii. Ni ya kusema Yesu, tunaenda na wewe, ninaanza na wewe, kwa sababu anajua ukisikia haya utaweza kubadilika, na hataki familia ibadilike, anataka ubaki vile, anataka ubaki vile vile, lakini tumeleta Yesu Kristo ana kwa moto.
I am going to start with you. I am. When you know this, understand, you get understanding, you are going to change. And he does not want your family to change. He wants you to remain in the same state. He wants you to remain in that kind of comfort. But we have come to introduce Jesus. By fire, by force. You will hear this word.
Ukisikia hili neno
And it will constrain the hands of the devil. And it will bring healing.
litakuondoa kwenye mkono wa shetani na italeta uponyaji.
So wherever you are, you can lift up your hand wherever you are.
Mahali ulipoinua mkono wako kwa jina la Yesu, unaweza inua mkono wako
In the name of Jesus, you can lift your hands. Wherever you are, the missioners, you can begin to intercede.
mahali popote.
You can begin to speak a word.
Tangaza jambo kwa jina la Yesu.
Them that came for the mission, you can begin to intercede.
Tangaza, omba, waombee katika jina la Yesu.
You might be somewhere, place your hand on your chest.
Yes.
We want to speak a word upon your life.
Tunataka kutangaza jambo, tunataka kuachilia neno hili
You are going to repeat this word, this prayer behind me.
ambayo liko nyuma yetu.
In the name of Jesus.